Manispaa ya Kinondoni imeanza kufuatilia tuhuma za unyanyasaji wa kingono uliofanywa na mwalimu wa shule ya msingi ya Global na kupelekea maafisa ustawi wa jamii na maafisa usalama kuwahoji wanafunzi wengine. Esther Sangai anayo taarifa zaidi.
Akizungumza alipotembelea shule hiyo ya Global iliyoko Kinondoni, mkuu wa wilaya hiyo Bwana Godwin Gondwe amesema.
Sisi kama serikali moja, kazi inaendelea. Tunao maafisa ustawi wa jamii wapo kuanzia kwenye ngazi ya mtaa na kata. Na watu kwa hapa tuko na mkuu wetu wa idara ya maendeleo ya jamii yuko pale yule, na watu wa ustawi. Tuko timu nzima hapa. Kazi toka imetokea hii, timu yetu iko kwenye shule hii, na sio shule hii peke yake, wilaya nzima ya Kinondoni. Kwa hiyo maafisa ustawi wa jamii kwenye kata zetu wanapita huko kwenye shule mbalimbali za kwetu kugundua changamoto hizi. Shule yoyote inatokea wilaya ya Kinondoni. Tumeunganisha na maendeleo ya jamii pia, ni idara nyingine pia wanapita kule. Lakini specific kwa timu, kwa shule hii wamezungumza mstahiki meya na mkurugenzi, tayari timu zetu ziko hapa. Sio timu peke yake hizi, na timu ya vyombo vya usalama. Kwanza hata watoto wa awali ambao anakwenda kuangaliwa uratibu hospitali, lakini pia yale mahojiano yetu ya kiusalama yale yamefanyika kwenye mazingira ya shule.
Bwana Gondwe ambaye amepongeza vyombo vya habari hususan ITV kwa kuibua unyanyasaji huo.
Naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza kituo cha ITV kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya na kuliibua hili ambalo tumeliona kupitia ITV. Ingawa ni kwamba kweli shughuli inaendelea, lakini kuliweka katika ukubwa wake tumeliona kupitia kituo cha ITV. Nawapongeza sana ITV kwa kazi kubwa wanayofanya ya kuwasaidia wazazi na walezi na kulinda watoto wetu. Maana kitu ambacho kimefanyika TV ni kuwalinda watoto wetu na kukumbusha wazazi kuhakikisha karibu na watoto.
Mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Bi Hanifa Suleiman amesema tayari wamefungua jalada kuwasaidia watoto hao.
Lakini katika shule hii kwa binafsi yangu nimesikitishwa sana, lakini waombe tu watendaji wenzangu kwamba hawa watoto 8 ambao imewafika tatizo hili tuwafungulie majalada maalum. Najua kuna mpango unaitwa Mtakuwa, ambapo sisi kama watendaji wa halmashauri, watendaji tunatakiwa tufuatilie. Katika mpango huo tuna watumishi wa idara ya maendeleo ya jamii pamoja na idara ya ustawi wa jamii ambao sasa kwa pamoja tutaenda sasa kufuatilia maendeleo ya watoto hawa.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala amesema matokeo ya vipimo waliofanya kwa watoto wanane yamekamilika kwa hatua zingine.
Kwa walipata huduma zote, na taratibu zetu ni kwamba pale kwenye kituo kuna dawati la polisi, kuna afisa ustawi, alafu kuna daktari. Kwa walipata hizo huduma zote, na baada ya sisi kutoa zile huduma, mara nyingi polisi wanaendelea na upande wa matibabu yanaendelea.
Jeshi la polisi walimkamata mwalimu huyu Daniel Chacha ambaye ametuhumiwa kuhusika na tukio hili. Zilikuwepo taarifa kwamba aliachiwa kwa dhamana, lakini nawashukuru wazazi walipaza sauti kwamba haiwezekani wakati uchunguzi wa jambo hili haujakamilika mwalimu awe nje. Baada ya kupaza sauti zile, serikali imesikia na kupitia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mwalimu yule amekamatwa tena na bado anaendelea kushikiliwa katika kituo cha polisi Oysterbay.
Nikiripoti kutoka Kinondoni mkoani Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.
Asante Esther Sangai kwa taarifa hiyo.